Baada ya kupokea ramani, kinachofuatia ni kuhamisha ile ramani katika kiwanja chako, kuitoa ramani kwenye michoro na kuiweka kwenye ardhi. Hatua hii kwa utaalam inaitwa foundation au building setting. Manake hapa sasa unachukua vipimo ambavyo vilikuwa scaled down kwenye karatasi yako, basi unaviweka katika vipimo halisi kwa kwenye kiwanja chako. Hii ni process ambayo inahitaji ufuatiliaji mkubwa na umakini, kwa maana sasa hapo ndipo ramani inatoka kwenye makaratasi na inakuwa hai. Process hii ni process ambayo sasa tunachukua tengeneza profile. Hizi profile unazoziona, hizo mbao zilizogongwa kama box fulani kuzunguka hiyo nyumba, hizo mbao zinaitwa profile. Alafu tunatumia kamba. Ile kamba sasa inatengeneza, baada ya ile profile tutatengeneza square kuhakikisha kwamba kuta zinakuwa zimenyooka, ule msingi utajengwa kwa kunyooka 90 degrees angle kwenye kona. Alafu baada ya hapo zitafungwa kamba, alafu itapitishwa chaki kupitiza juu ya zile kamba, ili sasa wanaokuja kuchimba msingi wanaelekezwa kwamba hapa tulipochora chaki ndipo mtakapotakiwa kuchimba. Ni hatua ambayo inatakiwa utulivu, alafu inatakiwa pia kuhakiki. Kwa hiyo ni hatua ambayo inaweza ikafanyika hata siku nzima, kwa maana yake lazima utafanya, utahakiki. Wakishachimba, ile hatua ya kuseti nyumba itarudiwa tena kipindi cha kuanza kujenga tofali. Kipindi hiki ndo kinahitaji umakini zaidi, lakini kwa sababu msingi ukisetiwa vizuri, basi hatua hii inakuwaga sio ngumu sana kulinganisha na ile ya kwanza. Kipindi hiki fundi atahakikisha amefuata square, atakuwa anatumia pima maji yake kuhakikisha anaenda na level inayotakiwa, lakini pia atakuwa anatumia plumbing bob au birigi kuhakikisha kwamba tofali zake zinanyooka. Lakini pia msaidizi anatakiwa asimamiwe kuhakikisha kwamba ratio ya udongo na simenti inakuwa ni ratio sahihi, kwa maana huu ndo msingi. Msingi unatakiwa ujengwe katika ratio sahihi. Kitaalam au kwa lugha nyepesi tunasema tofali hizi ni za inchi 6 na tunazilaza, basi tofali 30 zijengwe na mfuko mmoja. Wengine wanapeleka mpaka 40, sio mbaya, bado ni nzuri. Lakini ukianza kuzidisha tofali 50, tofali 60 kwa mfuko mmoja, hapo unakuwa umecheza na ratio na utakuwa unacheza na maisha ya watu. Hizi ni tips chache ambazo tutakuwa tunakupatia. Endelea kufuatilia mradi huu, hakikisha unatutafuta.